xtramilestv, xtramilestv.
Wakenya wenzangu, kwa mara nyingine tena, mimi naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya, na kama mnavyojua mimi ndio acting women representative wa Nairobi County up to 2027 kabla nichukue hiyo kiti officially, kwa sababu ule ambaye mlichagua aliamua kushirikiana na serikali kuendelea kunyanyasa Wakenya na mkanipatia kazi na nikaendelea kusukuma. So mimi nataka kuongelesha Wakenya wenzangu leo kwa sababu kumekuwa na president amekuwa akiaddress the nation, na nianze kwa kusema kwamba hakuna maskini ambao wameadresiwa. Kwanza nianze kusema ya kwamba mimi nilimsikiza kutoka wadi ya kwanza hadi wadi ya mwisho, na mimi naweza sema ya kwamba aliaddress the middle class and the rich. Kusema ukweli, the poor people, wale watu ambao wanaongea kwa niaba ya the poor people na wale ambao wana represent the poor people hawajaongelelewa na hawajagusiwa mahala popote. A poor person anahitaji chakula, anahitaji petroli na anahitaji basic commodities. Mimi nilikuwa na expect statement ya kwanza ikuwe mimi nimetoa subsidy ya petroli, nimetoa subsidy ya unga, nimetoa subsidy ya basic commodities, mafuta ya kupikia na bidhaa zingine, ndio Mkenya wa kawaida, a common citizen, aweze kuenjoy rights zake kama Mkenya na aweze kujiendeleza kimaisha. Lakini nikakuta ya kwamba yeye anaongelea mambo ya agriculture na si agriculture kidogo. Ule mtu ambaye anapeana mfano ati ni mkulima wa kawaida ni mtu ambaye ako na eka 4, ako na eka 2. Mimi ya kwamba nataka kuambia Wakenya, ukiona mtu ako na 2 acres, 4 acres, that is a rich person, that is not a poor person. Niseme ya kwamba mama mboga, mtu wa mkokoteni, hustler, mtu wa pikipiki, au watu wamedharauliwa kwa kiwango cha juu sana, wamekandamizwa, hawashughulikiwi na wamedharauliwa na serikali. Ule mtu ambaye anapata 500 shillings a day haezi eka chakula kwa meza, huyo mtu anaendelea kustruggle each and every day. Ule mtu anaenda kibarua ya 1000 akisave pesa mingi sana ni 100 shillings. Tunaelekea wapi kama taifa? Kenyans are struggling, Kenyans are languishing in poverty. Wakenya wako depressed, Wakenya wanateseka. Kenyans, they need a person ambaye atawashughulikia, ambaye atawaongelelea. I want to tell you people, we made wrong choices at the ballot because of tribal issues. Tukasema hatuwezi chagua mtu kutoka kabila A, kabila B, huyu mtu ako hivi na hivi na hivi. Leo hii tunateseka sisi wote kama Wakenya. Today we are struggling as Kenyans. Today we are languishing in poverty. A basic Kenyan, a Kenyan ambaye anategemea bidhaa za kawaida ni mtu ambaye hawezi jikimu kimaisha leo hii. Another thing niulize, mtoto amemaliza form 4 leo anataka ID ndio aende hiyo kazi kwa karibu na mtaa. Huyo mtoto ni mtoto wa mama mboga, ni mtoto wa hustler, ni mtoto wa mtu wa pikipiki, atatoa 1000 wapi? Na kama government haiwezi tupatia ruhusa ya kujiidentify na nchi yetu, inaweza tusaidia na nini? If we cannot be given free identification cards kama vile tumekuwa tukipewa, what is the government? What's the purpose of having a government? What is the purpose? Mimi nauliza tena, mama mboga akiwa katika pilka pilka zake za kutafuta mboga na vitu zingine soko ya Githurai, Muthurwa, apoteze ID, huyo mama lazima atafute 2000 ndio aende areplace hiyo ID. Ndio nauliza huduma za huyo mama, that is M-Pesa, withdraw pesa kwenda bank, atazipata? Let's be realistic. When you are making policies, make policies that benefit Kenyans. When you are making policies, look at the poor person. If you think 1,000, 2,000 shillings is cheap for you, it is very expensive for other people. Personally, I interact with vijana kutoka informal settlement. Naongea na vijana wa Kibera every day, naongea na vijana wa Mathare every day, naongea na vijana wa Korogocho, naongea na vijana wa Kawangware, and these people Wakipata pesa mingi sana a day ni 300 ama 500. That is on a good day. On a bad day anaweza pata 100 ama 200. Huyo mtu amepoteza ID. Before save 2000 ifike, aende ID, atakuwa amepata kazi yote ama atakuwa amekufa na njaa. Another thing, najiuliza, kijana anataka kuoana na anataka kukuwa na bibi yake legally, 100,000 Kenya shillings. Honestly, be realistic. Be realistic. When you are making policies, make policies for the poor. Si kila mtu ambaye ana afford hiyo pesa. Don't think kwa sababu wewe unakula, unakunywa na uko na bodyguard, you are guarded every day, that every Kenyan ako na hiyo uhuru ya kuafford even a meal. Saa hizi Wakenya wanalala njaa, wanakulanga mara moja kwa siku. And I want to tell you, hao Wakenya ulidanganya ukaita mama mboga, hustler, watu wa mkokoteni, wanakulaani leo. Let me just tell you the bitter truth. If you go on the ground, those Kenyans are cursing you. Wanakulaani every day. Wakenya wanakulaani, kukulaani, kukulaani. Wanauliza, huyu ni mtu mgani tulimweka? Huyu mtu anatujali? And then wacha nirudi back. Where did all this began? On the ballot. Tukichaguana tuliwaambia chagueni mzee ako na maarifa na ako na nia nzuri na Wakenya. Mlituambia nini Wakenya? Mlituambia kumera kumera, kasema Uhuru kijana ni dynasty, mkatukanana. Today you are suffering. What I want to tell you, when you are voting a leader, you vote that leader based on capability, on ability to lead, not about gender, not about tribe. Mambo ya tribe ndo imeua hii nchi na ndio itakandamiza uchumi wa hii nchi. When you go at the ballot, vote the right leader, the leader who can help you, the leader who can remember you, who can remember the policies that are best for the citizen. Kenyans, tutaendelea kuumia until the next election. It is there, it is only 3 years. It's okay, tuta struggle juu hatuna otherwise. But I'm asking you, 2027, where will you cast your vote? Utarusha kura yako wapi 2027? Youth, tushikane, tuchanuke, tuongee issues zinaitwa unemployment, high cost of living. Those are our main agenda kwa election. And we will not vote a leader based on the tribe, based on the region, based on gender. We will vote a leader who is ready to transform this country. Vijana sisi ndo tunaumianga. Kitu ingine mimi nataka kuongea about State of the Nation Address. Kazi mtaani ilitolewa. Vijana wa Nairobi walikuwa wanapata kazi, vijana wa Mathare walikuwa na kazi, wa Kibera walikuwa na kazi, Muthurwa, Korogocho, all informal settlement, vijana walikuwa na kazi. Mimi nilikuwa na expect hata niambiwe vijana warudi kazi kesho, niandike list ya vijana wangu nipeleke, niandike list ya vijana karibu 20,000 niingize kazi. Hakuna. Tunaelekea wapi kama nchi? Surely what I want to tell the government, you have addressed the nation, but know that you have addressed the rich and the middle class. The poor person has not been represented anywhere. And I want to tell you this. Wakenya si wajinga, wamechanuka. Tutese kabisa, lakini 2027 hatutabuy uongo. Uongo nayo hatutabuy. We are tired of rice, we are disappointed. Manze, mi sikukuchagua, lakini hata kama sikukuchagua, we do not deserve kuteswa hivi kwa nchi yetu. We do not deserve mateso to this level. No. Jambo la mwisho, taxes. Mfanyabiashara ambaye ako Marigiti, ako Nyamakima, sorry, hao ndo wanafanyanga imports sana sana. Akiimport goods zake worth 1 million, akifika pale KRA inamdai 500,000. Huyo mtu akikuja, hakuna mtu ananunua vitu. Within 3 months anafunga biashara, anaenda. Alikuwa middle class, anarudi to the poor person. So serikali yako haina empathy to anyone, haina sympathy, hamna huruma hata kidogo.
Mnatoa watu from poor, from rich wanarudi middle class, from middle class wanarudi from poor, from poor wanarudi to beggars. Hapo ndipo tumefikia. Ukifika airport na vitu, suruali za mama zinatoanishwa. Hai, mimi niulize, hata suruali mtatutax, mtutax suruali? Honestly, let me just ask, suruali za wamama na bra za wamama mnaziulizia nini? What are you asking women? Tumefika airport, mama ako na miaka 60 ameandamana na kijana wake, kijana ako nyuma, mmetoa suruali ni moja moja, ndio hiyo suruali mnaangalia, mnataka suruali. Hapo ndipo serikali imetufikisha. Honestly, stop being petty, shughulika na real issues, shughulikia Wakenya na kazi. Kama kazi imekushinda, just ambia Wakenya kazi imenishinda, and it will be very easy. We will adapt and Kenyans will think otherwise. Instead of kutunyanyasa, hatujakukosea, hatujakuibia, hatujakufanyia kitu yote, we do not deserve this kind of punishment. Because honestly, kutoka issues za ID at 1000 and all these things, kutaxiwa, overprice of fuel, hapana, tumefinyilika ya kutosha na ya kutosha. Lastly, petroli. Petroli ikipanda inaumiza kila Mkenya. Petroli ikipanda, wewe unapenda William Ruto, wewe unamchukia Raila Odinga, sisi wote tutaumia. Goods zikibebwa zinabebwa na gari. So kama petroli itafika 300, unga lazima ipande. Petroli ikifika 300, mafuta ya kupikia lazima ipande. It is not about the leader you love. It is about that we are struggling as Kenyans. So my urge is that tushughulikiwe haraka iwezekanavyo, because Kenyans are struggling, Kenyans are depressed. And lastly, Wakenya, acheni ukabila. Make right decisions on the ballot, or else you'll continue struggling. It is either we change the narrative from tribal issues to good governance, ndio tuweze kuchagua good leaders. That is all I have. Actually, I'm so bitter.